Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nyosheni mapito yake Bwana.
Ndugu mtazamaji wa Jugo Media, karibu katika kipindi chetu cha Katekesi Mtandaoni. Basi ninakuongoza kipindi hiki ni mimi Katekista George Wilbard wa parokia ya Chuo Kikuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nikiwa na baba.
Padri Henry Rimisho, paroko msaidizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndugu mtazamaji, mada yetu ya leo ni Majilio. Sababu tunaanza kipindi cha Majilio, basi namwomba baba atuambie Majilio ni kitu gani.
Asante. Majilio ina maana ya kusubiri. Kusubiri kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo siku ile ya Noel au Christmas. Kwa hiyo katika Majilio kuna majuma manne ambayo yamewekwa na kanisa kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea Kristo Yesu Mwokozi katika mioyo yetu.
Baba, hiki kipindi cha Majilio huwa kinaanza lini na kuishia lini?
Kwa taratibu za kanisa, kipindi cha Majilio kinaanza baada tu ya Dominika 34 ya mwaka, ambapo tunaadhimisha sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo mfalme wa dunia, wa ulimwengu. Basi Jumapili inayofuata sasa baada ya sikukuu hiyo ndio tunaanza rasmi kipindi cha Majilio.
Okay, asante. Na katika kipindi hiki cha Majilio kuna kuwaga na mishumaa minne. Hebu baba, tunaomba hapa utueleze juu ya hiyo mishumaa minne.
Mishumaa kama ilivyo taratibu za kanisa ni mwanga wa Kristo. Lakini kwenye kipindi cha Majilio mishumaa hii inatumika kwa kila juma. Yaani inawekwa minne yote, labda ni altareni au kama kuna sehemu ambayo imetengwa karibu na altare, ambapo sasa au chini ya altare, au wengine wanaweka sehemu ambapo labda kuna mishumaa hiyo minne inaonekana. Kwa hiyo inaanza kuwashwa mshumaa wa kwanza, inaonyesha kwamba ni Majilio juma la kwanza, na mshumaa huo unawaka wakati ibada inafanyika. Na mara nyingine wanaacha kama una mahali pa kudumu, labda kama ni sehemu ya kanisa lako la kudumu au na kikanisa kidogo cha kudumu. Sisi hapa Chuo Kikuu kuna kanisa letu lina ushirika wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo misa ikiisha ule mshumaa unaondolewa vile vile. Kwa hiyo unakuja kuwasha tena mshumaa wa pili.
Okay.
Lakini katika parokia zingine unakuta mishumaa ile inaachwa ikiwa inawaka kwa juma lote. Kwa juma lote. Alafu ikiingia juma la pili mshumaa mwingine unawashwa. Kuonyesha sasa tumeingia katika juma la pili la maandalizi ya kusubiri kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Lakini katika hii majuma hayo, labda tuseme juma la pili, juma la tatu kuna mshumaa ambapo sasa hata mshumaa mwingine unabadilika rangi, unakuwa ule marujuani lakini amekaa kwa kidogo. Alafu na juma la nne hivyo hivyo. Sasa unakuta mshumaa wale juma la kwanza umeshateketea kabisa. Imebaki labda mshumaa wa juma la pili, la tatu na la nne, kwa sababu ni muda ule wa majuma manne ambayo mshumaa huu unatupa utayari sasa wa kujiweka karibu na ujio wa Bwana Yesu Kristo siku ya Christmas.
Asante. Na hiki kipindi cha Majilio ni vitu gani ambavyo Mkristo anatakiwa kufanya na vitu gani ambavyo Mkristo hataki kufanya?
Maandiko matakatifu yako wazi kabisa na yanaeleza kila juma, utasikia habari za labda Yesu anasulubiwa kwa namna moja au nyingine. Yaani kuna occasions ambazo neno la Mungu linaelezea, lakini kama Mkristo tunaalikwa sasa kujikita katika kusafisha roho zetu kwa njia ya maungamo, kwa njia ya toba, yaani kupalilia roho zetu hatua kwa hatua. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, katika majuma haya manne, kuendana na taratibu za parokia nyingine vile vile au kanisa, huwa wanafanya semina. Semina yanayohusu maandalizi. Kwa mfano semina zinazohusu toba, ili watu wapate kujua kwamba ni wakosefu, wanahitaji kutayarisha mioyo yao Iweze kumpokea Kristo Mwokozi katika ile hali ya usafi. Kwa hiyo ipo kwa taratibu za parokia husika. Hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam huwa tuna taratibu hizo. Tuna semina kila siku ya wiki au kila siku ya juma au kila siku ya ilivyo kalenda ya kanisa kupitia taratibu hizo. Padri, paroko anakuwa na semina, anakaa hapo chini, anatoa walau neno la Mwenyezi Mungu kuandaa watu kiroho, kwa sababu wengi wetu ni Wakristo majina, lakini sasa semina zile zinatuokoa katika kusikiliza tu neno la Mwenyezi Mungu siku ya Jumapili au siku za wiki. Kwa hiyo zinatupa mwamko wa kujua kwamba tunapaswa kufanya jambo hili jema ya kuwa kutakasika kiroho kwa njia ya toba, kwa sababu maungamo ni sehemu ya kuandaa kitalu cha Yesu kuzaliwa ndani ya moyo wako na kutenda ule muujiza utamani katika maisha yako. Ndio vitu ambavyo vinapaswa kufanyika katika kipindi hiki. Kama nilivyosema, ya kwanza ni maungamo, ya pili ni semina zinaendeshwa na wale wahusika ambao wanafanya taratibu hizo za kuwaleta watu sasa kundini, wajue kwamba jukumu langu kama Kristo lazima nikae, nitubu dhambi zangu, nijiandae kwa kumpokea Yesu Kristo Mwokozi siku ya Krismas, azaliwe ndani ya moyo wangu. Amina.
Asante ndugu mtazamaji wa Jugo Media, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Majilio. Asante sana baba na karibu tena.
Ubarikiwe sana, Mungu atutie nguvu.
Amen.
Asante sana. Asante sana.
Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nyosheni mapito yake